Kwenye hii video nitakufundisha jinsi ya kutengeneza website. Watu wengi waliniomba niwafundishe jinsi ya kutengeneza website na nikatafuta njia nzuri zaidi ya kukusaidia wewe kutengeneza website. Hutaki kuwa na knowledge yoyote ile ya coding, ya mambo ya computer science, hapana. Unaweza kutengeneza website kwa drop and drag na ukaweza kuitumia sehemu yoyote unaitaka. Okay? Na kizuri zaidi ni kwamba hizi process zote na hii njia nayoitumia ni free kabisa, hautalipia pesa yoyote ile, labda upende wewe mwenyewe kuwekeza pesa zaidi ili kutengeneza kitu kikubwa zaidi, lakini kwa matumizi ya kawaida kabisa kama kutengeneza landing page, kutengeneza sehemu ambayo wateja wako wanaenda kuangalia product zako au kazi yako au chochote au portfolio, kazi unazofanya, basi hii ni njia nzuri zaidi ya kutengeneza website ya design hiyo. So bila kupoteza muda, ngoja tuingie kwenye kompyuta nikuonyeshe jinsi ya kutengeneza website kwa njia rahisi.
Sasa ingia kwenye kompyuta yako, alafu ingia kwenye browser yako yoyote ile. Mimi natumia Firefox. Hapo katika sehemu ya kusearch utasearch hivi sites.google.com. Hiyo ni site ya kusaidia kutengeneza website kutoka kwenye domains za Google au kwenye server za Google. Sasa unaona hapo unaweza kaamua kwamba ukitengeneza website from scratch kwa kubonyeza alama ya kujumlisha hiyo kubwa na ukaweza kutengeneza website kuanzia mwanzo wewe mwenyewe. Hapo utaandika title au jina la page yako hiyo ya kwanza, lakini kule juu pembeni unaweza ukaandika title au jina la website. Hapo nimeandika labda hiyo website yangu title yake hiyo page itaitwa Tech Land Services, alafu pale juu website itaitwa Tech Land ya design hiyo. Yes, sasa unaweza kama ukaongeza logo kubonyeza hapo kuandika add logo. Unaweza kuweka vitu vingi tu, lakini kama unaona kwamba hiyo ni ngumu, urudi nyuma ni kuonyesha jinsi ya kutumia templates. Hizi ni templates mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ambazo unakuta tayari zimeshatengenezwa. Sasa wewe unaenda kubadilisha na kuweka information zako au vitu vyako unavyovitaka. Unaona kule juu unaweza kubonyeza kule juu ukaweza ukaona kwamba kuna category za templates pia. Okay, unaona ukibonyeza hapo ziko huko chini nyingi sana hizo template ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza website ambayo unahitaji kulingana na mahitaji yako. Okay, kwa mfano mimi ngoja nichague hii template ili tuweze kuiedit. Ngoja nichague hii hapo. Okay, nadhani naona kasa yangu jinsi ilivyo. So hii ni template ya restaurant kama unavyoiona. Sasa wewe unaweza kuamua kwamba ukatengeneza website yako tofauti kabisa, hata tofauti na hii restaurant, lakini mimi ngoja niamue tu niendane nayo kama ilivyo, niamue kwamba nitengeneze website yangu ya tech restaurant. Kwa hiyo kwenye kichwa cha habari kabisa mwanzoni nitaandika tech restaurant, na pale juu hiyo sehemu ndio ya kuandika sasa jina la website yako. Mimi nitaweka T restaurant, ndio ni kifupi cha tech restaurant, ndio nitaiita hivyo hii website. Okay? Yeah, sasa kuna vitu vingi sana unaweza kufanya ambavyo ni basic kama hapo nina align tu maneno kwa center. Yeah, so naweza nikaongeza logo pia hapo. Yeah, vitu kama hivyo. Wewe cha kufanya, yani kitu kikubwa sana hapa ni kwamba unajua kwamba unaweza highlight hayo maneno na ukabadilisha kwa maneno yako. Okay, kila kitu unakibadilisha, picha unabadilisha, unaweza kuweka buttons zako ya links, yes. Okay, kwa mfano hapo mimi nimebadilisha hayo maneno, nimeweza kuweka maneno ambayo ninataka mimi mwenyewe. Lakini pia ukishuka chini unaweza ukaamua kwamba kama kuna kitu hujakipenda unakiondoa. Kwa mfano hiyo picha maybe unaweza ukaenda labda sehemu, kwa mfano wewe niingia hapa Google nichukue kwanza picha moja ya food, alafu nikuonyeshe jinsi ya kubadilisha picha kutoka kwenye simu au kutoka kwenye kompyuta picha na kuiweka kwenye website yako. Kwa mfano nataka ni save tu hii picha design hiyo, nitaisave kama food, alafu nitabonyeza save. Yes. So nitarudi tena kwenye website yangu, alafu hiyo picha nitaifuta. Kwa hiyo nitaiclick design hii, alafu nitabonyeza pale juu delete, hold, click, then delete. Naona hatujaifuta bado, we want to delete, delete. Yes, tumeifuta. So nikija hapo, unaona pembeni kuna image, hiyo image naibonyeza, alafu nabonyeza upload au select. Okay, kuselect ina maana tunazo picha tayari hapa, lakini sisi hatuna picha hapa. Kwa hiyo ninachokifanya nitarudi nyuma, nitabonyeza image alafu ni upload kutoka kwenye kompyuta. Okay, kwa hiyo nitakuja kwenye kompyuta yangu pale kwenye downloads ndipo nilipo save ile picha ya food. Hapo nakuonyesha tu jinsi ya kuweka picha kama una picha zako tayari, yeah, then una upload hiyo picha, ndio hii hapo. So unaweza ukaistretch ikalingana na upana ambao wewe unautaka. Uzuri ni kwamba una stretch kulingana na size yote unaitaka. Unaona unashika hizo kona unazi stretch. Yeah, design hiyo perfect. Hapo unaona tumeshaweka hiyo.
Pia hayo maandishi unaweza kuamua kwamba ngoja nibadilishe haya maandishi, ukaweka maandishi yoyote unayotaka au ukayaondoa kabisa. Yani options ni za kwako. Okay, so labda naweza nikaandika "We make food and tech collaborate", maybe collaborate and make the best, the perfect combination. Okay. Yeah, hayo ni maneno tu kwenye website yangu ambayo nimeamua kuitengeneza. Kisha naweza kupublish pale, japo hivyo ni vitu vidogo tumeweka, ila nitakuonyesha jinsi ya kuweka vitu vingine vingi. Hapo tumepublish tu na unaweza ukaiangalia. Pia hapo chini unaweza ukaamua kubadilisha kila kitu hapo, kuweka vitu vyako. Kama ni contacts, weka contacts zako, weka kila kitu cha kwako. Lakini pia ukiangalia pale juu kwenye kona kuna ile menu ambayo ni menu ya pages zako. Sasa hizo ni pages zako, lakini pia ukiangalia huko pembeni zaidi kuna hiyo imeandika pages na kuna alama ya kujumlisha hapo, ukibonyeza unaweza ukaandika uka add page yako. Kwa mfano mimi ngoje, hebu ni add page inaitwa food, maybe food, page ya food. Okay, kisha nitabonyeza done, done, yes, perfect. Alafu sasa nimeshatengeneza, ndio hii hapo unaiona hapo, imekuwa hapo kwenye menu, lakini pia na pale juu unaiona tuko kwenye page ya food. Sasa hapa naweza nikaamua nikaongeza hata social media link nikaziweka, kama na social media zako nataka uziweke, unaweza ukaziongeza hapo. Okay, Instagram, Facebook, Twitter, nini. Yeah, lakini pia kwenye contact, ukiingia kwenye page ya contact, unaweza kwenye page ya contact unaweza ukabadilisha contact, kuweka contact zako, picha, kuweka picha zako. Ni rahisi sana kutengeneza hii website. Ni kuja tu na kubadilisha kuweka vitu vyako pia na kupublish, then unapewa link. Pia unaweza ukaamua kwa mfano, ngoja nikuonyeshe, tuweke kitu kama map kwenye website yetu, kama location yetu kwenye contact huwa tunaweka map, okay, ili mtu aweze kutupata. Unaweza kuweka button, unaweza kuweka vitu vingi sana. Ngoja tuweke map. Kwa mfano mimi nimechagua map, alafu labda niandike ninapatikana wapi. Labda naweza nikaandika nipo labda Goba, maybe Goba au yeah, tuseme Goba njia nne. Okay, tuseme mimi nipo Goba njia nne, uone sasa. Kisha tubonyeza select hapo chini, tunabonyeza select hiyo Goba njia nne, then hiyo website hiyo nani hiyo map inakuja katika contact page yetu. Yeah, unaweza ukatengeneza website ambayo ni classic kabisa hapa na mtu asijue, na baada ya kumaliza sasa ndo kaamua kwamba ngoja ninunue domain ambayo ni original kabisa, domain ambayo ina jina lako au ina jina la kampuni yako, then ukaiweka. Lakini kwa sasa hivi kama tuko kwenye low budget, tunatumia tu hii domain za huku kwenye Google ambazo ni free na zote zinafanya kazi vizuri. Yeah, so unaweza kuongeza vitu vingi sana hapa. Kwa mfano hapo unaweza tena ukaupload picha, labda niweke gallery, nimechagua pale kwenye carousel. Carousel ni mfumo wa picha una scroll, una picha zile zinazo ambatana. Ngoja niende kwenye Google Images afu nichague food. Kwa hiyo unaweza ukachagua labda nichague labda hizo picha nyingi nyingi hapo maybe, alafu nibonyeze select. Okay, bonyeze select kisha nibonyeze select. Yeah, so nimeweka picha nyingi nyingi hapo. Hizo ni picha nyingi, picha na zenyewe nitazistretch. Hizo picha nimezitoa kwenye Google Images. Kwa hiyo ni rahisi sana hata kupata picha ukiwa unatumia website kutengeneza website hapa kwenye Google Sites. Google Sites ambayo ni free kabisa. Okay, kisha nitabonyeza publish. Unaona sasa inakuonyesha kwamba mwanzoni ilivyokuwa na sasa hivi ambavyo imekuwa. Okay, ukimaliza wewe unabonyeza tu publish pale, unaangalia kwanza kama kila kitu kiko sawa, then unabonyeza publish. Baada ya kubonyeza publish, wewe unachokifanya unaweza, unaona hapo tuna publish, unaweza ukashare hiyo link yako ya website na mtu yoyote yule. Okay? So hiyo ndio website yetu kama unavyoiona, ndio hii hapo tayari imeshakamilika. Sasa pale juu kuna hiyo link, unaweza ukaicopy then ukaishare labda hata kwenye magrupu au kwenye mitandao yako ya kijamii, ili watu wawe wakiclick wanaingia moja kwa moja kwenye website yako mpya ambayo umeitengeneza kwa kutumia Google Sites.